Mshale wa saa.
Da, duniani kuna mengi aisee. Duniani kuna vingi vya kusikitisha, vingine vinaburudisha, vipo vya kusisimua na vingine vinafundisha. Lakini leo katika Mshale wa Saa nakuletea stori ambayo bila shaka naamini itakusisimua kwa kiasi kikubwa. Kabla nikuombe na nikukumbushe kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Asante na karibu tuanze stori yetu. Palikuwa na mzee mmoja aliyehukumiwa kifungo cha maisha na kuzuiwa kabisa asipewe chakula, lengo ni afe kwa njaa. Da, unaweza kuwaza sana kwamba ni kifungo cha aina gani hicho? Yaani mtu anafungwa kifungo cha maisha, hapo hapo anaadhibiwa kutopewa chakula na lengo ni afe. Yaani sasa ina maana gani kufungwa kifungo cha maisha? Si angehukumiwa kifo tu? Yawezekana unajiuliza ni kosa gani mzee huyu alitenda likapelekea kuadhibiwa adhabu hii ya kihaini kwa kweli. Kosa lake kubwa ilikuwa ni wizi wa mkate katika utawala wa Mfalme Louis wa 16 wa huko Ufaransa. Inachanganya akili kwa kweli. Lakini mzee huyo alikuwa na binti yake pekee ambaye aliruhusiwa kwenda kumuona babake, ila hakuruhusiwa kuingia na chakula katika chumba kile. Ni kwa bahati nzuri tu naweza kusema kuwa binti huyo alikuwa amejifungua. Hivyo ilikuwa kila akienda kumtembelea babake mzazi alikuwa akimnyonyesha maziwa ya mtoto wake ili babake asife. Alikuwa akifanya hayo kwa siri sana. Miezi 4 ilipita. Maaskari walishangaa sana, mbona huyu mfungwa hafi? Mbona hakondi wakati hapewi hata chakula? Ilibidi waanze kufanya upelelezi kumfuatilia huyo binti. Walishangaa sana na kusononeka baada ya kushuhudia binti wa mfungwa akimnyonyesha babake mzazi. Roho ya huruma ikawaingia. Wakaona upendo wa binti kwa babake mzazi, waliguswa sana, wakaamua kumsamehe baba na kumwacha huru kabisa. Story hii imenifikirisha sana kuhusu upendo wa mwanamke. Story hii inaonyesha jinsi gani upendo wa mwanamke ulivyo deep sana kwenye maisha yetu. Nimetazama na kusoma story hii nikajifunza kwamba upendo wa mwanamke una nguvu sana, unaweza ukavunja hata kifungo kama tulivyoona. Sio wa kuubeza kabisa, bali ni wa kuusaka kwa hali zote. Shida wengi wetu tumekuwa tukitake easy. Kuna jambo la kujifunza hapo. Nimekuletea story hii ikiwa ni siku chache baada ya siku ya mama duniani. Imekuwa kawaida kwa wengi wetu kuishia kuwaposti mama zetu kwenye mitandao ya kijamii, lakini tumekuwa tukisahau kabisa kujumuika nao katika masuala tofauti tofauti. Zaidi zaidi tunasahau hata kuwaombea kwa Mungu awape nguvu na maisha marefu. Ukiwa ni mmojawapo, jitahidi kuliangalia hili kwa upya na kuanza kuwathamini wanawake wote duniani. Story hii imeandikwa na Emmanuel Deogratias. Unaweza kumfollow katika mitandao yote ya kijamii, anatumia jina la Ima Debresti, na kusoma kwenu na mimi Dennis Denominator. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia jina hilo hilo la Dennis Denominator.